Radio Jabali, tupo sababu upo.
Mpenzi msikilizaji wa Radio Jabali popote pale ulipo, natumai kwamba u buheri wa afya. Kumbuka ni saa 3 na dakika 16 saa za Afrika ya Mashariki, namaanisha Kenya, Uganda na Tanzania. Kumbuka kwamba tunajiandaa, tunafanya maandalizi hapa na pale kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya redio duniani ambayo itakuwa inaadhimishwa hapo kesho, na kwa sababu ya hilo tuna mgeni studioni. Atakuwa anajitambulisha, atuambie ametokea wapi na jukumu lake ambalo anatekeleza katika shirika alilotokea, ili mradi apate kutueleza kwamba haya maadhimisho ya siku ya redio duniani yanahusu kitu gani. Dada yangu, karibu sana studioni, ujitambulishe na utuambie umetokea wapi.
Asante sana. Naitwa Selina Kelo Abuga, nafanya na Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya. Hiyo ni MCK, Media Council of Kenya. Na mimi ni mchanganuzi wa masuala ya vyombo vya habari ama media analyst.
Yes.
Yes.
Kwa hivyo kazi ambayo tunafanya kama waandishi wa habari, mnachanganua, mnasema kwamba siku fulani mlitangaza taarifa ambayo ilikuwa kidogo inakiuka sheria, inakiuka maadili.
Ehe, tunaangalia vitu kama hivyo, tunaangalia hata mkuweka gender balance. Saa zingine umejua mtu anaweza enda field na sources wake ni just male ama female. So at least hiyo pia tunajaribu kuangalia, then tunawaambia inafaa at least wakati ule umeenda kutafuta story, jaribu uweke content yako iwe balanced, then tena ufuatie sheria ambazo zinatakikana. Yes.
So mkishafanya hiyo kuchanganua ama kuanalyze, so yule ambaye ni mhusika mnamuita, mnamketisha chini, mnamwambia kwamba hapa uliandika taarifa hivi na ulifanya makosa na unafaa kurekebisha hivi.
Ndio kwa maana unaona saa zingine Media Council of Kenya wanakuwa na hizi trainings. Unakuta wanakuwa na trainings on health, climate, politics, education. At least umejua saa zile umeitwa, unajua oh, kumbe inafaa ifanywe hivi. Yes.
Sawa sawa, karibu sana studioni, na ni kwamba leo bila shaka tunajiandaa kwa ajili ya siku kubwa sana ya maadhimisho ya redio duniani ambayo itakuwa inaadhimishwa hapo kesho. Kumbuka kwamba siku hii huadhimishwa kila tarehe 13 ya mwezi Februari kila mwaka. Kwa hivyo na kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba ni redio na mazingira. Kwa hivyo moja kwa moja tutakuwa tunaanza na umetueleza jukumu lako ndani ya Baraza la Vyombo vya Habari nchini. Sasa hebu jukumu kabisa kabisa haswa hasa la MCK katika taaluma ya wanahabari ni lipi humu nchini?
Jukumu kubwa la Media Council of Kenya, kama wewe umejua wewe mwanahabari, ni kudhibiti ama kuregulate wanahabari wote wale wenye wanafanya kwenye vyombo vya habari tofauti, kama redio kama wewe, iwe runinga, magazetini, mtandaoni. Tunahakikisha mmefuatiliana na sheria ambazo zinatakikana. Ndio kwa maana msidanganye wananchi huko nje story ambazo mnapeana kwenye studio zenu ama kwenye TV ama kwenye redio. Alafu pia tunafanya accreditation of journalists. Unajua ukishaenda shule, kuna wengine wanaenda shule na kuja ndanganya hata maybe hata hajamaliza shule. Alafu anasema umejua I'm a journalist by profession. Kwa Media Council of Kenya lazima tuangalie mpaka tunaitisha makaratasi zako. Tunaona wenyewe Oliver alienda shule kama hii na yeye ni qualified journalist. Ndio kwa maana tunajaribu kumaliza pia quack journalist. Maybe kuna wengine wanajidanganya. That's why tunafanya accreditation of journalists. Yes.
Kwa hivyo katika taaluma hii unajua nimeona katika ulingo wa kisiasa, wakati ule wa mtu akipeleka makaratasi yake kwenye IEBC kunakuwa na tetesi nyingi kwamba huyu alisoma, huyu hakusoma, huyu alienda shule, hakwenda shule. Lakini sasa Media Council ni kwamba mnahakikisha mapema kwamba mtu ambaye anafanya kazi hii ya uandishi wa habari na utangazaji basi ni mtu ambaye ameenda shuleni akasoma.
Kabisa. Yes.
Asante sana, leo ni jukumu kubwa sana ambalo mnatekeleza kama Media Council. Tuongee sasa kuhusu maadhimisho ya siku ya redio duniani hapo kesho. Labda kimuhtasari tu kwamba utuambie kwamba haya maadhimisho yanahusisha nini na nini umuhimu wa haya maadhimisho ya siku ya redio duniani.
Oliver, umejua nini? Tarehe 13 mwezi wa pili kila mwaka inakuanga muhimu sana kwa wanahabari wote, but haswa wale wenye wanafanya kwenye redio kama wewe hapa hivi. Nimejua kesho unangojea sana. Na umejua most people, okay, kama mimi, mtu anaweza penda kucelebrate achievement yake ile ya kwanza. Umejua redio ni chombo cha habari imekuanga ya kwanza.
Kupasha watu ujumbe.
Yes.
Niko sure hata kama ulikuwa hujazaliwa radio ilikuwa imeanza. Yes, ilikuwa inatumika kupasha watu ujumbe tofauti, kuelimisha watu, entertainment pia.
Yes.
Nakumbuka babangu yeye akikaa chini hata akishamaliza kula amekaa hapo chini ya mti. Ako na redio, anasikiza redio.
Yes.
So radio ni kitu muhimu sana kwa wananchi sababu inatumika kueleza vitu tofauti. And then umejua radio ni kile kitu chenye unaweza tembea unaenda nayo kila pahali. Hata kama mtu anaweza kukuchekelea eti hauna Android phone, lakini uko na ile mulika mwizi, tunasema mulika mwizi.
Yes.
Unajua mulika mwizi iko na simu.
Iko na redio.
Hiyo mulika mwizi iko na radio. Unaweza sikiza radio kila pahali.
Yes.
Na radio umejua imestay for almost 100 years. In fact it's over 100 years. Inaanza its second decade. Inamaanisha ni 100 and something.
Kwa hivyo imemaliza karne.
Karne imemaliza. Kwa hivyo radio ni chombo cha habari ambacho kilianza kitambo sana, lazima iheshimike. Unaonanga wenye firstborn anaheshimiwa kwa boma.
Yes.
Anasema lazima firstborn nani aseme kwanza. Sasa ndio kwa maana unapata tunasherehekea hii World Radio Day ili watu wajue radio ni kitu chenye ilianza kitambo sana. World Radio Day sasa kuanza kucelebrate that day hiyo ya 13 ilianza 2011 na ni initiative ya UNESCO.
Yes. Yes.
Ndio waliona venye radio imekuwa na umuhimu sana kuleta pia communities pamoja, unaona. Oi, kitambo, okay, mimi sikuwa nimezaliwa lakini nilikuwa napata eti radio ni moja mko naye hapo imewekwa hapo hivyo, watu hata mmetoka places mbalimbali wenye hawana radio wanakuja, mnakaa hapo chini mnasikiza habari, na habari ulijua ilikuwa ni president yupi.
Aha, rais mstaafu marehemu Daniel Arap Moi.
Yes, Daniel Arap Moi. Watu wanakaa hapo wanafanya nini? Wanasikiza. Radio unaweza tumia popote ulipo venye nimesema kuliko magazetini.
Yes.
Yes.
Na kuna tetesi kwamba kwa sababu ya masuala ya mitandao kwamba itafika mahali kwamba sasa watu wasikize redio, wanaona hakuna haja ya kusikiza redio kwa sababu kama ni taarifa tushapata kwenye mitandao, kama ni muziki tushapata kwenye mtandao. Je, unaona kwamba kuna uwezekano kwamba tutafika mahali kama hapo?
Wacha nikuambie. Mababu zetu wenye bado wako hawapendi mtandao, bado watasikiza redio.
Yes. Aha. Yes.
Umejua venye redio ni muhimu ushago? Unaendanga ushago kweli, Olive?
Yes.
Redio ni muhimu, huwa watumiangi mtandao. Ni redio. Utapata umeenda umenunua betri, unafanya nini, itasikika. Na hata kama redio pia inaenda mtandaoni, umejua vitu zinaenda digital saizi.
Yes.
Wale wenye wanaweza watasikiza redio kwenye mtandao. Wale wenye pia wanaweza kununua betri, utapata mimi sita manage kununua betri, sitaweza, nitaona hata hiyo pesa ni mingi.
Yes.
Lakini nitaona wacha ninunue bundles. Unajua nikishanunua bundles, nitaitumia vitu mingi, nitakuwa TikTok, nitakuwa Facebook, nitasikiza Jabali tena hapo kidogo, nifanye nini, nipate maybe Jabali kama pia mko YouTube.
Aha. Aha. Yes. Twitter. Yes.
Niende YouTube pale niwafuatilie, unaona. Kwa hivyo radio hata kama inaenda digital, bado watu wataisikiza tu. Yes.
Kwa hivyo hii kauli kwamba redio huenda ikafifia, hiyo story tuachane nayo.
Hiyo story za jaba.
Kwa sababu nakumbuka shosho yangu kule nyumbani, unajua yeye kwao ni mbali kidogo na alikoolewa.
Yes.
Kwa hivyo nakumbuka kuna wakati kwamba matangazo ya kifo hayakuwa yanampita.
Yes.
Wakati wa matangazo ya kifo, kila kitu kitasimamishwa, kama ni chakula, watu watangoja kwanza, kwa sababu alikuwa anatuambia kwamba mimi natoka mbali, labda huko mtu amekufa kule nyumbani, na unajua wakati ule hakukuwa na simu, hakukuwa na mitandao. So mtu akifa, kitambo upate habari kwamba kuna mazishi ama kuna matanga ulikotoka inakuwa inakugharimu muda.
Yes.
Kwa hivyo alikuwa anategemea sana kwamba matangazo kwenye redio ndiyo ajue kwamba kwetu watu wanaendeleaje. Kwa hivyo redio ni kitu ambacho kipo na kitazidi kuwepo na kimekuwepo, na bila shaka tunazidi kujivunia kama baadhi ya watu ambao wanafanya watangazaji wa redio.
Yes. Radio umejua si binadamu mwenye mimi itakufa useme ya guka yangu alikufa tumeachana na story yake.
Yes.
Radio itaendelea kukua.
Aha.
Yes.
Alafu maadhimisho ya kesho, kauli mbiu ama ile theme ni Radio and Climate Change ama redio na mabadiliko ya hali ya anga.
Yes. Anga.
Yes. Sasa tuseme kwamba hapa Kenya hii kauli mbiu ina umuhimu wote katika taifa letu la Kenya kwa wakati huu?
Yes. Umejua climate change ni kitu yenye saizi iko na sisi.
Yes.
Iko kila pahali. Na kwa nini imekuwa World Radio Day and Climate Change?
Wanataka wanahabari mkuwe mkieneza hizi story ya climate change. Mfanye hizi story za climate change.
Yes.
And then sana sana inafaa mnafanya hizi local climate change. Niambie, hali ya anga Kisumu itakuwaje leo ama this week itakuwaje?
Yes.
Wewe unaniambia local, unaniambia weather ya USA ama Nairobi.
Nairobi.
Mimi siko huko. Wanahabari inafaa au pia at least wanajaribu kufanya zile stories zenye zina relate na local people.
Ile proximity.
Yes, inafaa muangalie hiyo. And then mnafanya hizi stories zenye mtu anajua ukweli inafaa nilinde mazingira. Unaenda pale Lake Victoria, inaitwa Sienala.
Yes.
Niko sure ukifanya story nyingine hapo ya maana venye kuna wakati walikuwa wanasafisha lake. Umejua hiyo itafunza watu waseme, oh, haifai nifanye nini? Nitupe takataka kwenda kule. Umejua watu wengine wanasemanga wacha nitupe, maji itaenda nayo.
Yes.
Yeye ajue eti kumbe kuna venye itaenda kuziba hapo hivi, itafanya hata sasa samaki wanakufa, inafanya maji inachafuka. So watu wamekuwa wakipiga kelele hapa eti Lake Victoria imekuwa ikinuka.
Ni sana.
Na ni sisi tu ndio tunafanya nini? Tunaichafua. Wewe kama Oliver umeamua sasa umeenda unafanya story kuambia watu venye unaweza linda mazingira. Umejua watu watatii. Chenye amesikia kwa radio anasemanga, mimi chenye mwanahabari amesema ni hivyo. Ndio kwa maana unapata mtu saa zingine si unapigwa simu mtu anakuuliza, Olive, nimesikia hii kitu, hebu niambie.
Ni ukweli?
Unapigwa hata huko ushago hata wapi, hebu niambie. Na chenye umemwambia ndiye atafanya nini? Atafuatilia.
Anakuambia kama wewe mtu wa redio unasemaje? Ni ukweli?
Yes. Ukimwambia ni ukweli, ataichukulia hivyo. Ukimwambia ni wala, hata nimeuliza Olive wa Jabali Radio. Ameniambia niachane na hiyo kitu kwa besa, hiyo ni story za jaba, hiyo ni scam, niachane nayo. Kwa hivyo umejua nyinyi kama wanahabari, sisi kama wanahabari, tukifanya hizo story za kusaidia kulinda mazingira, zitasaidia sana. Na unapata pia kama shirika ya Media Council of Kenya wanaleta hizi grants. Unafanya stories zenye zinarelatiana na climate change. Yes.
Kabisa kabisa. Kumbuka mpenzi msikilizaji wa Radio Jabali, tuko ndani ya Radio Jabali. Ni saa 3 dakika 28 saa za Afrika ya Mashariki. Tunazidi kusonga mbele katika mpango wa Jabali Asubuhi. Studioni tunaye dada Celine kutoka shirika la Media Council of Kenya tawi la eneo la Magharibi, tukiwa tunazungumza kuhusu maadhimisho ya siku ya redio duniani ambayo ni kila tarehe 13 mwezi Februari kila mwaka, na bila shaka maadhimisho mwaka huu kauli mbiu ikiwa ni redio na masuala ya mabadiliko ya hali ya anga. Dada Celine, kabla ya kuingia katika shirika hili la Media Council, wewe ulikuwa mtangazaji wa redio hapa Kisumu. Labda kwa yule ambaye anakusikiliza kwa mara ya kwanza, unaweza kutukumbusha tu kwamba safari yako ilikuwaje na ikawaje mpaka ukafika sasa hivi uko ndani ya Media Council?
Asante sana. Kabla niende hapo, wacha niongezee kitu kidogo hapo hivyo kwa climate change.
Yes.
Kitu kimoja tena nafanya sasa kama wanahabari mnafanya. Umejua kuna hizi jargons. Kuna hizi terms zingine ngumu ngumu yenye local person huko, mwananchi huko nyumbani ataelewa. Sasa ni jukumu lako wewe sasa kama mwanahabari uzi break into terms zenye mtu anaweza fanya nini? Anaweza elewa.
Anaweza kuelewa.
Sisi tunasema tu hivyo, mtu atashangaa, atasema, ah, na sasa wanatuambia nini? Sasa hiyo pia ni jukumu lenu, hizi ma scientific terms you need to break them into simplified meaning. Yes. Ai, asante sana. Nimekuwa mwanahabari. Mimi bado ni mwanahabari. Wanasema once a journalist, Always a journalist.
Always a journalist.
Niko na experience ya over 7 years. Na nimeenjoy sana kuwa mwanahabari na bado ninaenjoy sana. Umejua hata venye nimekaa hapa hivi unani interview unasema, ah, wakati uliniambia Ai, awkward juu nimezoea mimi ndio nauliza maswali.
Inakaa awkward.
Sasa how come mpaka nasema nitamanage kweli, nikasema anyway, inabidi unakuwa all round. Venye nimesema niko na over 7 years of experience. Na kazi yangu ya kwanza nilianza Sky FM. Sky FM hapo ndio nyumbani. Ndio imenigroom mpaka nikatoshana hivi. Nakumbuka venye nilitoka shuleni, ilikuwa ni 2017. Hapo ndo nilienda nikaanza kama kuvolunteer tu. Before niendelee, by the way, mimi nilikuwa nataka nikuwe tu journalist.
Yes.
Tangu utotoni hakunanga sikuwahi fikiria kitu.
From the word go.
From the word go. I think mkiwa shule secondary, saa zile mko form 4, ulikuwa unasikia mtu amesema, "Mimi nataka kufanya BCom, mimi nataka kuwa lawyer, je, nataka kuwa." Mimi ilikuwa ni mwanahabari, ni journalist. I think ni because wenye tumesema radio ni muhimu sana. Babangu alikuwa anapenda kusikiza radio. Anytime babangu wako na radio. Okay, mimi nimezaliwa kama TV ishakuwa. Hakuwa anapenda TV as such. Utampata tu ako tu na radio.
Na radio.
Sasa mimi pia nika develop interest. By the way, mimi hakuna eti nani alikuwa role model wangu. Hakuna. Mimi ni venye tu sasa nilikuwa nafurahia venye watu wana interact kwa radio, mtu anapiga simu anasema, "Niweke ngoma kama hiyo Olive," na unanichezea. I was like, "Okay, sioni huyu mtu, lakini namrequest, namwambia nifanyie ile jambo," na anafanya.
Anafanya.
So nilianza kudevelop interest. Hapo ndio venye mimi hata nilishinda nikiambia babangu, mimi nataka kuwa mwanahabari. In fact nilikuwa mdogo sana. Sasa hivyo ndo venye mpaka nikamaliza form 4 nikaisomea. Venye nikamaliza university na nikaenda Sky FM kuvolunteer tu. I think kuna leo ukienda pale watakwambia anza kuvolunteer, si watu ni wajanja, hawaanzi kukupatia kazi immediately na ndio umetoka shule.
Kabisa, unataka kujua uwezo wako kwanza.
Yes. So, hapo nimefanya, nikaanza kuwa reporter, naenda field, natafuta stories, na voice zinasomwa, na nilikuwa nafurahia, nasema, "Story yangu imeenda on air." Naambia wote, "Hebu sikiza." So nikafurahia, and then mimi nilipenda radio, sikuwahi penda TV Ama gazeti.
Ama gazeti.
'Cause nilikuwa najikuanga sikuangi mtu serious sana na unajua TV kile unakuwa serious Umevaa suti, but radio ni sauti unasikia, hujui Selina anafanya nini, but nilipenda.
Sana.
Kwanza nilipenda vile interact. Sasa hapo hivyo ndo nikafanya nikakuwa reporter, nikakuwa news anchor. Ni Sky FM tu. By the Sky FM nimefanya kazi for 5 good years. Nikakuwa news anchor. Hapo tena nikafanya programs, nikakuwa programs manager. The programs manager nikafanya like for 2 years, then nikakuwa station manager. Station manager pia nimekuwa for 2 years. Ni Sky FM. By the Sky FM, nikisikia hata wewe unaongea vibaya juu ya Sky FM, tutakosana na wewe.
Kwa sababu imekutoa mbali.
Imenitoa mbali sana kabisa, na pia mimi pia nilijua chenye nataka. Ndio kwa maana naifurahia sana. So after that, umejua venye unaendelea kugrow, oh, unataka uadvance career yako. Ndio kwa maana nilisema hebu ni shift kidogo, lakini si unaona sijaenda mbali.
Ah, hujaenda mbali.
Bado niko tu na MCK, na MCK ndio sasa ni nyumbani sasa kabisa, juu ana deal na wanahabari. Yes.
Na ile kazi yako pale MCK umesema kwamba ni kusikiliza kile ambacho kinaenda hewani, alafu unachanganua, alafu nakuja kupeana ripoti. Labda hiyo transition kutoka kwa redio, unajua redio umezoea kwamba kila wakati unaingia unazungumza na watu, una interact na watu hewani, lakini sasa imefika mahali kwamba sasa hauna hiyo nafasi ya kuongea na watu moja kwa moja. Sasa uko pembeni kidogo. Labda hiyo hali kwa upande wako sasa hivi iko vipi?
By the way, Hamisi, tuacha nikuambie. Venye saa nilijoin MCK, nilikuwa naeka ngoma pia nasikiza hapo YouTube. Nikisikiza juu nilishazoea ka ngoma, relax kidogo. Nilifika point nasikiza bado radio, nasikiza hizo station zingine, unaona, but nimeimiss. Sasa nasema nakaa hivi, umejua ile sasa ni kuandika ni tofauti. Unaandika, unachanganisha, but bado na feel niko ndani, cause unapata nasikiza radio ama hata na watch TV, bado na imagine niko hapo ndani. By the si feel niko lost sana, unaona, na feel bado niko ndani cause bado nasikiza radio zingine, though sasa sipigi simu. Mpaka hata saa zingine nawatumia message nawaambia aje, "Olive, hebu nisalimie hapo hivyo na kusikiza, hebu niwekee hii ngoma," nasikiza. So si feel nime lost sana. The transition is not that big. Mi naona bado niko tu kwa radio. Yes.
Na mtu anaweza kauliza, kwa mfano eneo la magharibi, nazungumzia kuhusu Nyanza na Western, ukiangalia idadi ya vituo vya redio ni nyingi mno, na wewe uko pale kama afisa wa MCK, kazi yako ni kusikiliza hivi vituo na kuandika ripoti yako. Mtu anaweza kauliza kwamba hii kazi kivipi unaweza kuitekeleza kikamilifu na utoe ripoti ambayo kweli inakubalika?
Enyewe redio ziko mingi. Utapata next month Kuna new radio station imechipuka. Tena ukisikiza kidogo hiyo sasa, for example, ni Homa Bay. Tena ukisikiza Siaya ndio hiyo nyingine tena. Hata kuna ilikuwa ni juzi nilikuwa na share na mkubwa wangu naambia wakati kwa tuna invite yenye tutaongelea hiyo ya World Radio Day. Nilikuwa naambia kuna hii station, na yeye pia ananiambia sasa nimejua kuna hii station, mpaka I'm like, hii ilianza lini? Iko wapi? So umejua pia saa zingine tukisikizanga wenye umesema huwa na mimi ni media analyst, nasikiza hizo maradio tofauti tofauti. Kuna zingine tunasema mtu aliamua tu kufungua juu acha afungue radio station. Unaona? But pia kuna zingine ziko mzuri. Sijui maybe tunasema amefungua tu juu watu wanafungua radio station juu umejua umeenda shule. Salary, mshahara yenye nafaa upate ni salary nyingine ya maana. But mimi nitachukua wale wenye maybe hawajui vizuri, nasema wacha tunaweke hapo juu nimefungua Selin FM, wakuwe hapo hivyo. Sasa hapo tunapata tuna feel like huyu alifungua tu radio juu watu wanafungua. But ukiangalia content pia ni ngoma. Ni ngoma sana yenye inafaa. Kama umeamua unafungua radio na unataka kucheza ngoma, wacha mimi niende nisikize ngoma YouTube ama places zingine. Ndio kwa maana pia huwa kuna wakati walikuwa naambiwa wacha tukufungua station juu unafungua.
Unafungua. Yes.
Yes. Jaribu kuangalia itakuwa na impact gani. And then okay, kuna sama uzuri ya kuwa hizi na hizi radio stations tofauti tofauti because zina reach different targets ama different audience. Unasikia? Juu unapata kuna za Kijaluo, kuna za Kiluhya, kuna za Masai, different tribes. Juu utapata mtu sana anaamua wacha nisikize hii tribe, wacha nifanye hii tribe. But kitu kimoja yenye pia sasa hizi media house wanafanya ni si una target Wajaluo, unataka Wajaluo wasikize chenye mnaleta, mna target Waswahili. Umeshinda ukinifanyia international ama national news. Unataka tufanye aje? Tusaidiane aje? Mbona usifanye hizi local stories?
Local,
'Cause kuna, by the way, there are good local stories hapa hivi nje.
Sana, sana.
Wewe unazijua. Ndio hata wewe unazifanya. Mbona ukimbie ufanye hizo international ama national?
International.
Of course ni vizuri nijue president amefanya nini, ama hata saa zingine kuna class zingine Nairobi wamefanya wakati demonstrations zilikuwa huko, at least nijue. Lakini bigger percentage inafaa unapatia nini hapa hivi chini.
Yes. Na kuna wakati natumaini kwamba kabla ya katiba ya sasa hakukuwa na baraza la vyombo vya habari nchini, na tumekuwepo tumeona wakati ule fani hii ya uandishi wa habari na utangazaji kuanzia wakati ule mpaka sasa. Unaweza sema kwamba kwa mtazamo wako kwamba kuna kitu ambacho Media Council imeleta ambacho hakikuwepo pale awali?
Mingi sana, hata wewe nimejua unajua. Moja nilishasema tunajaribu kudo away with quack journalists. Unaona? Citizen journalism pia ni mingi sana. Kuna wengine ameamua tu anataka kueneza habari nyingine yenye hata si la ukweli. Unaona tuna saizi tumeshinda tukifight misinformation and disinformation. Sa MCK hata by the tuko na i-verification desk, unaona, yenye tunajaribu kudemystify hizi information zenye watu citizen journalism wanafanya nini, wanaeneza huku mtandaoni. Unajua mtandaoni saizi imekuja watu wanasema vitu vingi. Sasa hiyo ni moja ndio hiyo unapata tunafanya accreditation. Alafu pia kuna vitu unapata watu wana complain huko nje eti oh, hii media house imefanya hivi, hii imefanya hivi. Hiyo pia MCK inajaribu, walisema eti mme breach content nyingine hapa hivi, mmefanya hivi. Bo wacha tufuatilie tuone ama wananchi wanafanya nini, wanaongea tu. I think hata wewe umejua, hujasikia watu wakiongea sana, wanapiga wanajaribu jina hii station ama ni cause sisi pia lazima tuende kwa ground tuangalie ili kitu ambalo wanasema ni ukweli ama ni uongo. Unapata tunasema wengine umejua pia wanataka tumfunge hii Jabali juu wanaona maybe inafanya vizuri. Anasema tunataka hii Jabali ifanye nini? Ifungwe. Sasa wacha tuifanyie nini? Tuharibie jina. Unaona hata saa hizi MCK wamekuja na hizi stories za grants. Hata saa hizi kuna hizo yenye tuna share hiyo watu watawadiwa wakati wa AJEA. Unaona? Sasa hizo ndio vitu zenye pia ziko yenye inafanya journalists wanakuwa motivated waendelee kufanya Kazi yao kama wanahabari.
Mhm.
Yes.
Na kwa sababu umeguzia AJEA, ni vizuri utuambie tu kwamba mwaka huu mipango ni ipi na maadhimisho yatakuwa tarehe ngapi ili tuanze kujiandaa. Unajua kuna watu ambao wanasema kwamba tuanze kushona masuti mapema.
Ukianza kushona suti hiyo, kama kuna nyingine ulikuwa umeshona, endelea tu kuweka tarehe, wata advertise, watasema baadaye. But sasa bado tunafanya maandalizi.
Kwa sababu nakumbuka kwamba kuna zile watu walitumanisha maombi kwamba wangependa kuwa washindi katika vitengo mbalimbali. Kwa hivyo natumai kwamba huo mchakato unaendelea.
Yes. Inaendelea mpaka hata saizi wameleta pia kuna special grants.
Mhm.
I think uliona hapo hivyo yenye pia kuna journalist wamekuwa wakituma different grants request.
Yes.
Hizo unapata ni health, education,
Mhm.
politics zile za kawaida. Na saizi kuna special categories ya Tourism Reporting Award na kuna nyingine ya National Cohesion ama Developing Story Reporting Animal, na kuna nyingine ya Animal Welfare Reporting.
Yes. Mhm. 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 Animal welfare reporting. Aha.
Yeah, umejua kuna hizi stories zenye huwa tunakuwa tumezitenga, lakini ni mzuri.
Mhm. Mhm.
Unapata tumefocus kwa mental health, politics, ama sport, gender, ndio hizo.
Yes. Gender. Mhm.
Na hizi kumbe pia ni za muhimu sana.
Mhm. Ehe.
Unaona? Sasa ndio kwa maana MCK wameamua wafanye nini?
Waongeze hizo categories, especially kama hii ya animal welfare reporting.
Yes.
Unapata pale mtaani punda anabebeshwa mzigo kuzidi kiwango, mwenyewe anasema kwamba bwana, afadhali punda afe tu, lakini mzigo ufike.
Ama ushaona venye watu wanabeba kuku kwa gari? Ushaona? Ama wamebeba kwa pikipiki?
Ehe.
Eh? Hiyo pia mtu ameishi na umbwa inampatia security, usalama.
Ehe. Ehe. Yes.
Hata akumbukangi aoshe umbwa, akumbukangi apatie umbwa chakula nyingine.
Aha.
Wewe unapatia umbwa maji ya kunawa hii. Unaona, sufuria ugali ni umeosha, unafanya nini? Unapatia umbwa jamani. Unajua na huyu ni umbwa mwenye anakupatia security. Eh?
Kwa hivyo tuanze kuosha umbwa sasa.
Osha umbwa jamani. Si ati umbwa mgeni akikuja, umbwa amekuja karibu, kwa sababu unajua mgeni akikuja umbwa lazima akujange hapa karibu ama hata paka.
Eh, yes.
Umbwa inanuka mpaka unashangaa.
Ehe. Ehe.
Huyu jamani, mwoshe umbwa, osha paka.
Ehe.
Ukiwa na kuku, si ati kuku tu unaipatia maji hapo hivyo, naona wengine wanaekanga ni nini pilipili ndio unaweka kwa maji umbwa nini akunywe kuku. Eh?
Ehe.
Unajua inafaa at least pia tunza, watunze venye wewe mwenyewe unajitunza.
Na natumai kwamba kategori kama hiyo pia itasaidia waandishi wa habari kuangazia hizi taarifa, kwa sababu unajua tumezoea kwamba mtu akibeba nguruwe kwenye pikipiki, nguruwe anapiga, tunasema tu ni kawaida tu anapiga kelele nini, lakini sasa tunaanza kuwa na macho ya nje kuangalia kwamba hichi anachofanya si kitu kizuri.
Yes.
Pia nimeona kuna kitengo cha podcast of the year ambacho pia kinasaidia watu ambao wanaibuka katika taaluma hii ama watu ambao wanafanya mambo yao tu kuona kwamba wanaeneza habari za kusaidia katika ujenzi wa nchi.
Yes.
Kwa hivyo umesema kwamba kwa sasa ndio shughuli inaendelea vizuri.
Yes.
Mnaangalia wale ambao walituma maombi, alafu mtakuwa mnaangalia kwamba kuona kwamba nani ameshinda katika kitengo hiki, nani ameshinda katika kitengo hiki.
Yes. Kabisa. Na tunahimiza wanahabari watume hizo grants.
Mhm. Yes.
Wa apply.
Mhm.
Utapata ni Oliver amekuwa akituma na pata shida, oh, ama kuna wenye msikia wamejua na Oliver.
Mhm.
Na hapana, ni kazi yako.
Nimesikia sana hizo lalama kwamba kila wakati kwani Celine ndiye anashinda tu. Celine ndiye anashinda tu.
Sasa kama Selina amesubmit request yake na pia panel wameangalia wakasema yenyewe hii story is worth, mbona usiawardiwe?
Mhm. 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 Mhm.
Hapa kuna vitu za ubaguzi because utapata pia wenye wanaendelea kuchagua hizi grants zenye hizo request zenye mmetuma hawatoki MCK peke yake.
Mhm.
I think wewe umekuwa ukifuatilia hata ya last year.
Aha. Yes.
Uliona wenye walikuwa wanaongea hata hawahusiani na MCK, ni watu wengine tofauti.
Mhm. Mhm.
Lakini cha muhimu ni send your submissions.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Mnafanya story. Niko sure Oliver kuna stories mingi.
Mhm.
Tuma, mbona unaziweka hapo tu kwa folder yako?
Mhm.
Zitume.
Yes.
Yes.
Na kawaida tumezoea kukutana nanyi maafisa wa MCK, kwa mfano wewe, kuna ndugu yetu Teddy, na kila wakati kwa mtu ambaye anajua historia ya MCK atasema kwamba kuna kazi nzuri ambayo mnafanya, na ukweli tukiangalia kwamba kuna kazi ambayo inaonekana kwa ground. Lakini swali ni je, kuna changamoto ambazo mnapitia katika utendakazi wenu? Kwa sababu najua sasa nyinyi sio watu wa kuja kujitokeza na kubeba mabango kuandamana kusema oh haki yetu.
Changamoto ni mingi. Hakunanga mtu mwenye hana changamoto kwa hii dunia.
Yes.
Iwe an individual, group, organization, hata government yenyewe iko na changamoto. Kwanza yake ni kubwa. Hata sisi MCK kuna changamoto. Moja yenye nilishakuambia, unapata kwa journalist ana apply anataka accreditiwe. Unaona? Hizo pia ni changamoto yenye tunapata sana. Changamoto zingine pia kuna unapata wengine wamefanyiwa hizo accreditation, si ndio? Ana take advantage. Anakuwa indisciplined. Una vitu kama hizo. Changamoto ni mingi, zenye zingine ni internal.
Yes, yeah. Aha.
Yes. Lakini kazi lazima ichapwe.
Lazima kazi iendelee.
Yes.
Naam, ni saa 3 dakika 46 saa za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Tuko ndani ya kipindi cha Jabali Asubuhi kwa nami Oliver Ochieng nikiwa na dada Selina Buga kutoka shirika la Media Council of Kenya eneo hili la Magharibi, na tunaongea mengi tu kuhusu siku ya maadhimisho ya redio duniani ambapo maadhimisho ni hapo kesho, na unajua pia tuweze tukaongea tu kuhusu hilo peke yake, tutaongeza mambo mengi kuhusu utendakazi wa MCK. Unaweza kutupata kupitia fan page yetu kwenye Facebook ambayo ni Radio Jabali, na tayari naona kuna maswali pale ambayo ameulizwa. Kwa hivyo kuna dada anaitwa Omolo BL ameuliza maswali mawili. Swali la kwanza ni kwamba nyinyi kama MCK mikakati ipi ambayo mnaweka ili yule mwanahabari anayefanya kazi kwenye vyombo vya habari hasa vile vya mashinani anapata mshahara wa kimu maisha? Hilo ni swali lake la kwanza. Kisha swali la pili anauliza kwamba je, kama MCK mnasaidiaje vile vyombo vya habari vya mashinani kuwa na sababu ama okay, anauliza kuhusu zile pesa ambazo vyombo vya habari zinafaa kulipa kila mwezi, kwamba inakuwaje kwamba kuna zile vituo vya chini kidogo ndio mwanzo vinaanzaanza vinaibukia, inakuwaje kwamba kuna pesa ambazo wanafaa kuwa wanalipa kila mwezi ama kila mwaka ili hali hawajashika ground vizuri. Yes.
Utazisoma zote ama?
Nadhani utajibu hayo mawili kwanza, alafu kuna swali lingine la tatu tutakuwa nauliza baadaye.
Okay.
Yes.
Sawa sawa, asante. Nitaanza na salary.
Yes.
Salary hiyo haiko kwa mandate ya Media Council of Kenya. Hiyo ni sasa niseme kama hapa Jabali. It's upon the management ya Jabali au ndio waangalie maslahi ya staffs wake. Unaona? And of course maybe kuna Union of Journalists. Kuna hizo, yes.
KUJ.
Kuna zingine zinafaa inaangaliana na hizo, at least wafuatilie na media houses. Mbona mna underpay? Why are you not paying your staff? Of course hizo vitu zimekuwa mingi.
Sana.
Media houses mingi wamekuwa hawalipi wafanyikazi wao, hawalipi wanahabari. Na imekuwa shida kubwa sana. Hata some media houses wanaenda hapo wanafanya nini? Wanafunga, wengine pia wanaambia wanahabari sasa itabidi muende nyumbani. Lakini ukiangalia hiyo si mandate ya MCK. But lakini ndio kwa maana MCK wana understand wenyewe maisha imekuwa ngumu, sustainability imekuwa ngumu. Ndio sasa wanaleta hizi magrant, unaona? At least apply, you do a good story, then ufanye nini? Upate hiyo grant.
Ameongea kuhusu lile swala la vyombo vya habari kule mashinani kuwa na pesa za kulipa kwa MCK kila mwezi, ili hali labda hazijakuwa imara kifedha.
Tukianza, ulisikia nikikwambia kuna station zingine zimefunguliwa juu ameamua Akuwe na station.
Akuwe na station.
Hii ni sheria. For example, Kenya umeweka lazima ukifika 18 lazima ukuwe na ID. Utaenda ubargain. Useme tu wewe una pesa ya kwenda kuchukua ID, juu ID uchukue hapo kwenu, lazima uende hata town nyingine uchukue ID. Hiyo ni sheria yenye imekuwa. Ndio kwa maana umejua lazima pia wakuwe registered, walipe hiyo fee every month. Ndio tunafuatilia pia vitu zenye mnafanya. Ndio kwa maana ulisikia mimi ni media analyst. Ndio hata niseme pia wanahabari wenye wanafanya kazi hapo hivyo, kitu iwafanyikie. Kuna venye MCK itafanya, itasema enyewe this media house is accredited with us. Na imepata ile jambo, ile shida. Hebu acha tuone venye tunaweza fuatilia. Sasa kama umejua bado una uwezo ya kulipia hiyo monthly subscription, wacha kufungua radio. Sijasema kwa ubaya. Wanasemanga kama unasikianga watu wanasemanga kama umejua uwezi ukalinda hao watoto, fanya family planning. Uachane na kuzaa watoto wengi. Yes.
Kwa hivyo kama bado hauna uwezo, tulia kwanza ujipange, alafu mambo
Kwa sababu ni sheria yenye iko.
Yes.
Yes.
Alafu kuna dada anaitwa Kerry Talbot. Anauliza swali lake kwa Kiingereza kwamba how can media outlets foster meaningful dialogue And constructive public discourse? Yes, hili ndio swali lake dada yetu Kerry.
Meaning zenye wamekuwa wakifanya haziko meaningful ama amemaanisha nini? Anyway, umejua ina depend, watu wako tofauti. Message itapasiwa across. Venye ulivyo utaichukua na venye mimi nitaichukua ni tofauti. Unless maybe angekuwa specific, atuambie for example kama this area in this area. Naweza mjibu. Lakini umejua ni kama ni blanket wenye amesema, yani venye nimesema, venye message utaichukua ni tofauti. Ni utapata na kuuliza tena, "Ah, ulisemaje? Ebu simplify." Ndio kwa maana ulikuwa unaona tunasema hii theme yetu ya theme ya climate change.
Ya climate change.
Kuna some jargons you have to explain them. Kama yeye yako ukiangalia kuna ka maana fiche, uweze ukaelewa. At least angesema for example this and this and this, tungefanya nini? Tungeelewa. But anyway, chenye naweza sema babo, mtu anapata different information venye anataka. Yes.
Aha. Alafu kuna suala la wakati ule tulikuwa na kituo cha Baba na Mama KBC. Alafu polepole tukaanza kuwa na vituo mbalimbali nchini mpaka saizi ni zaidi ya 300 kama sijakosea, kote nchini vituo vya redio. So unajua kuna mtu ambaye alikuwa amezoea kusikiza KBC, anajiuliza mbona tuwe na Jabali, mbona tuwe na KBC, mbona tuwe na kituo hiki na hiki? Nini umuhimu wa kuwa na hivi vituo vingi hasa vile ambavyo vinatangaza kwa lugha ya mama? Yes.
Ni muhimu sana. Venye tulisema pia we have different tribes. Mtu ataamua mimi sitaki kusikiza Kiswahili. Wacha nisikize Kikale yangu juu mimi ni Mkale.
Mkale.
Wacha nisikize Kiluya juu mimi ni Mluya.
Mluya.
So umejua kuna venye ina reach common mwananchi pale hivyo. Ndio kwa maana tukianza nilikuhimiza nikamwambia these local radio stations wafanye local stories hapa chini hivi. Kukuwa na media houses mingi si mbaya. Alafu sasa umejua pia competition pia iko. Lakini content yako ndio inafanya nini? Inakutoa nje. Ni habari zipi huwa mnapasha? Mnaambia watu information gani? Nyinyi ni wale wa kuweka tu ngoma, unaongea kidogo, yes, mimi ni Oliver, na ushaeka ngoma. Ama uko na content zingine zile zenye inafanya mtu anasema yenyewe sitaki kumiss Oliver program yake. Unaleta mafunzo. Of course entertainment is very important pia. Jana anasema, "Ah, Oliver umeingia, nitaji entertain vizuri." Of course unajientertain, unawa entertain, unawa inform na pia unafanya nini? Unawaelimisha. Umejua sasa hiyo ndio italeta tofauti ya hizi media houses ziko mingi. Otherwise hatuwezi tukakataza mtu asifungue media house yake. Yes.
Kabisa.
Na ni muhimu watu waendelee kufungua. Sisi tunataka kusikiza, tusikize variety. Ah, nitasema, "Ah, nimechoka kusikiza Oliver leo, wacha nisikize zingine." Yes.
Kwa hivyo wanapofungua zaidi ndio pia kazi yako inaongezeka.
Inaongezeka. Wacha wafungue, lakini wafuatilie sheria. Hiyo ndio muhimu. Usifungue tu, lakini sasa usifuatilie sheria kama venye nani anasema ndio tumeanza, hatuwezi lipia hii monthly subscription. Hiyo relax kwanza. Tafuta pesa yenye imetosha ndio uendelee na hiyo biashara. Juu ni saizi ni biashara. Yes.
Na sasa nataka tuongee kuhusu maadhimisho ya siku ya kesho, kwa sababu najua kwamba katika ngazi ya kitaifa kule Nairobi, wakubwa wako wakina David Omwoyo ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa MCK watakuwa pale Aga Khan University kwa ajili ya mkutano na wadau mbalimbali. Atakuwepo Profesa Edward Kisiang'ani ambaye ni katibu katika Wizara ya Masuala ya Habari na Mawasiliano. Atakuwepo naibu wa afisa mkuu mtendaji wa MCK Victor Bwire. Atakuwepo Profesa Nancy Buka. Watu mbalimbali wakiongea kuhusu masuala haya ya redio na utunzi ama mabadiliko ya hali ya anga kule Nairobi. Sasa labda MCK hapa Kisumu, tawi hili la Magharibi, mipango ipi mmeweka na maandalizi yatakuwa vipi hapo kesho?
Shukrani. Kwa hivyo maandalizi haya tumeifanya in different places. Kuna hiyo ya Nairobi, pia kuna Mombasa, tunazifanya in different regions. Mombasa pia wanafanya, kuna nyingine Nakuru, kuna nyingine Meru, tena sisi pia hapa Kisumu. Na lazima tuifanye na wanahabari na wale sources pia wenye wanasaidianga wanahabari kupata stories and more so wale wenye wana deal na civil societies, wenye wana deal na climate issues. Yenye tumeandaa tutaifanya kesho hapo Royal City Hotel Milimani. Itakuwa tu ka breakfast meeting tu kidogo hapo kuanzia saa 2 hadi saa 4. Alafu since Theme ni climate change, radio and climate change. Tutapanda miti. Lazima tupande miti.
Wapi?
Tutunze mazingira. Tutapanda miti KBC compound.
KBC kuna compound kubwa sana pale.
Yes. Pale sasa tutapanda miti around 300. Yes. Na si kupanda, tunakutunza.
Kutunza. Unajua kuna tofauti ya planting and growing trees.
Yes. Sasa tuta grow. I think grow ndio kutunza. Tutahakikisha tunamwagia maji kila siku, ndio tutakumbuka nayo hii tuliplant wakati wa World Radio Day 2025.
Nakumbuka mwaka jana tulipanda miti pale Media Hub, Milimani. So natumai kwamba inafanya vizuri.
Na umefanya vizuri, mlipanda. Sikukuwa sasa. Inafaa urudi hakikishe umeitunza vizuri. Yes. Yeah.
Kwa hivyo hiyo ndio mikakati ya hapo kesho. Umesema kuna 300 tree seedlings.
In fact, ni more than 300.
More than 300.
Tutapanda.
Kutoka kwa Media Council ama kuna wadau mbalimbali ambao
Kutoka kwa Media Council, ziko already, hata tulinunua jana. Ziko ready na ni miti mzuri sana. Tutazipanda. Yes.
Na kama Kisumu kuna kile chama cha waandishi wa habari, Kisumu Journalists Network. Na labda baada ya maadhimisho ya kesho kuna mkakati wowote kuona kwamba hii shughuli ya kupanda miti na kukuza miti inaendelea, ama mkishafanya kesho ndio mwanzo itakuwa imeishia pale?
Ndio kwa maana nimekwambia tuna grow. Tunaenda kutunza miti hayo. Sasa tutaongea na of course KGN mkubwa KGN amejua. Sasa tutakuwa tuna coordinate na yeye to make sure tumefanya nini? Tumekuwa tukimwaga maji ili zisikufe. Tuta make sure. Hiyo ni kitu yenye ilianza kufanywa kitambo. Unajua huwezi uka plan kitu saa hizo saa hizo, hiyo ita fail.
Saa hizo, kweli. Ita fail.
Kitu yenye tulianza kitambo mpaka tukasema ni World Radio Day and this is the theme. Lazima tufanye hivi na hivi na hivi. Yes.
Dada Selina, asante sana. Naona kwamba muda wetu unazidi kutupa kisogo. Kwa hivyo tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Kumbuka tumekuwa tukiongea sana kuhusu masuala ya maadhimisho ya siku ya radio duniani kuanzia ambayo ni hapo kesho, na kesho bila shaka tutakuwa tunapanda miti pale KBC. Wanahabari wa Kisumu watakuwa wanaungana kwa ajili ya kupanda miche ya miti baada ya mkutano hapa Kisumu hapo kesho. Kwa hivyo ningependa kupatia nafasi hii ukapate kutoa kauli yako ya mwisho tunapomalizia, na hiyo kauli yako basi ikaguzie tu hii juhudi ambazo mko nazo kama MCK hasa katika eneo hili la Magharibi. Najua kwamba mna cover area kubwa sana kutoka Homa Bay, Migori mpaka Bungoma, mnafika mpaka Trans Nzoia, sio?
Ni 10 counties.
10 counties.
Homa Bay, Siaya, Migori, Kisii, Nyamira, Kisumu, Kakamega, Busia. Ziko 10.
Ziko 10.
Yes.
Kwa hivyo ilikuwa imebaki kidogo tu muunganishe eneo la Eldreb, ile inakuanga 14 counties.
Lakini sasa hiyo ingekuwa kubwa sana.
Ingekuwa kubwa sana.
Yes.
Kwa hivyo kauli yako ya mwisho kuhusu hasa wanahabari wanaofanya kazi katika eneo hili.
Wanahabari wanafanya shughuli zao katika eneo hili ni wazuri sana, na tena tumefurahia wamekuwa wakizingatia sheria venye inatakikana according to good conduct of code of conduct of journalism in Kenya. Na tunafurahia sana, hatujasikia shida yote. Umejua yes, hata kama kuna shida, kizuri lazima kiwe na kibaya, but at least wanafanya nini? Wana moderate, na tunaendelea kuwahimiza wafanye hivyo hivyo, wafanye kazi ndio wakuwe professional journalist. Usiwe tu ile, umejua unaweza kuwa professional journalist but venye unafanya kazi yako tutasema, "Ah, kwani huyu amekuwa quack?" But tunashukuru wamekuwa wakifanya kazi yao vizuri sana, na tunawaambia waendelee kufanya hivyo, waendelee kutangaza factual information, credible information, balanced stories and so on. Yes. Above all, umejua radio is the most vibrant when it comes to media. Sasa lazima kesho tuisherekee vizuri, na radio ndio chombo cha kwanza imeanza, lazima tuiheshimu kabisa. Watu wa celebrate kesho. Nimeshukuru sana. Yes.
Alafu wacha sasa nichukue nafasi ya mwananchi tukimalizia. Labda tumetangaza taarifa hapa kama Jabali na hiyo taarifa haijamridhisha mwananchi. Kuna ile mikakati ya appeal ambayo ama kupiga ripoti kwa Media Council ambayo ipo ambayo mmeweka kama shirika. Labda mtu kama anaweza piga ripoti vipi? Kama kuna kitu ambacho kimefanyika kwenye redio, baada ya kuchukua tu hatua moja kwa moja kwenda naenda kotini.
Ama anaenda kwa polisi?
Hiyo ni mwananchi.
Hiyo ni mwananchi sasa.
Sasa ndio kwa maana tunasema mwananchi anaweza tutembelea kwa ofisi zetu.
Yes.
Kama uko hii region, unafanya nini? Unakuja kwa Kisumu. Ukiwa Nakuru, tuko na ofisi uko Nakuru. Ukiwa Nairobi, Nairobi sasa ni HQ, headquarters, huko pia utafika na utashughulikiwa. Same to Mombasa na Meru. Yes, na utasaidiwa. Utaambiwa procedure, because of course by then nitasikiza kitu na bado sijui venye inaweza fanyika. But nilishaisikia fununu eti Media Council wanafanya nini? Wanaweza saidia. So unafika tu na una guide, unaambiwa, oh, hii inafaa ikuwe hivi na hivi na hivi, na pia tutakuuliza maswali zingine, ilikuwa aje hivi. Wewe pia inafaa ukuwe na factual information. Ukuwe na evidence. Si tumekuja tu eti umejua Jabali wamesema hivi na hivi na hivi. Tunasema sawa. Kwa sababu umejua siku hizi tunasemanga evidence kwa karatasi.
Kwa karatasi.
So you have to come with that evidence ndio pia itafanya nini? Itatusaidia kufuatilia.
Unajua, nimekumbuka kisa fulani kilinitokea wakati mmoja nikiwa nafanya kazi kwenye redio moja. Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa ameshukiwa kumbaka mamake mzazi na akakamatwa na polisi. Sasa baada ya kukamatwa na polisi tukapata chifu akathibitisha ile taarifa na tukaenda nayo hewani. Baada ya kuitangaza, tukapata simu kwamba unajua mlitangaza taarifa kwamba mtu fulani wa fulani alimbaka mama yake na sasa amekamatwa, na huyu mtu ambaye mlimtaja ni mimi, na mimi sijafanya kitu kama hicho, na mimi niko Nairobi. Sasa tofauti ilikuwa kwamba ule mwenye kufanya hicho kitendo alikuwa Vihiga na mwenye kupiga simu aliambiwa na mtu kutoka Vihiga, lakini yeye ako Nairobi. Kwa hivyo tukamuuliza, ndugu, uko wapi? Akasema niko Nairobi. Tukamwambia kama uko Nairobi basi si wewe, kwa sababu majina ya watu hufanana. Majina hufanana. Kwa hivyo ulivyosema ni kwamba mtu asikuje tu kwamba nimesikia nimesikia.
Kuja na evidence. And then of course kuna hiyo right of reply. Unasikia ndio hiyo pia tunasikia, oh, si mimi, yenye pia inafaa ifanyike hivyo. Sasa wewe pia kama unataka kuja uko na complaint, hakikisha uko na information yote yenye itatusaidia. La sivyo ukikuja na vague information tutasema wewe pia is just a nagging person. Anataka kuwastia watu time. Yes.
Celine, tumeshukuru sana. Asante kwa muda wako na asante sana kwa support ambayo Media Council mnatupatia kama Jabali. Asante kwa mkubwa wako Teddy ambaye tulizungumza naye jana. Akaa kwamba kidogo ameshikika kidogo. So akasema atakutuma na amekutuma, umekuja, umemwakilisha vyema. Tunakushukuru, tunasema asante. Ukirudi salamu zetu tafadhali zifike na waambie kwamba tunawapenda wana Media Council.
Asante sana.
Asante sana. Bila shaka imekuwa ni kauli ya mwisho ya dada Celine Abuga akitokea Media Council. Tumemaliza kipindi kwa siku hii ya leo, tayari saa 4 na dakika 3 za saa za Afrika Mashariki. Muda si mrefu atakuwa anaingia mitamboni kaka Collins Wambulwa na kipindi kile cha Chapa Kazi. Asante sana kwa muda wako, endelea kutegea Radio Jabali. Mimi naitwa Oliver Ochieng na kutakia wakati mwema. Bye bye kwa sasa.
Radio Jabali, tupo sababu upo.